Kwanza mimi niwashukuru sana wananchi kwa mwitikio ambao tumehamasisha na wakatambua umuhimu wa wao kujitolea na kuchangia nguvu zao kwenye hizo shughuli za miradi ya maendeleo. Lakini zipo jitihada ambazo zimefanyika tena kubwa sana. Serikali kuu imeleta fedha nyingi, na wakati mwingine fedha za Samia zimeleta fedha nyingi ambazo zilikuwa si tu kwa ajili ya kuwaunga mkono wananchi kwenye jitihada ambazo wamezifanya. Kuna fedha zingine zimeletwa, yani mradi unaanza mwanzo mwisho bila hata kuchangia wananchi. Lakini kuna miradi ambayo fedha zimeletwa kwa ajili ya ukamilishaji. Kama navyosema miaka minne hii pale Mwadui tulikuwa na ujenzi wa zahanati. Serikali imeleta fedha, wananchi walianzisha mradi, serikali ikaleta fedha na zahanati sasa hivi iko inafanya kazi. Na kuna hatua ambazo zinaendelea za ukamilishaji wa miundombinu ya zahanati hiyo ili kwa ajili ya kuendelea kuboresha huduma hiyo ya afya. Lakini pia ukienda kama mfano kama kata ya nani kijiji cha Imara Upina, tumepeleka fedha mapato ya ndani kwa ajili ya kuwaunga mkono wananchi.
Ndio.
Tumepeleka fedha Kagera kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa. Kwa kweli ukiangalia kabla ya miaka minne tulikuwa na vyumba zaidi ya yani tulikuwepo na maboma zaidi ya 200 ambao wananchi walianzisha na yanahitaji usaidizi wa serikali kwa maana ya halmashauri nzima.
Kwa maana ya halmashauri nzima. Okay.
Kuna hatua kubwa ambayo imefanyika kubwa sana. Yaani zaidi ya nusu ya maboma yameshapata fedha na yamefanyia utekelezaji. Kwa maana yake hatua imefanyika ni kubwa sana kuhakikisha kwamba wananchi wanaungwa mkono na serikali yao. Lakini bado wananchi waendelee kuwa na imani na matumaini kwamba sisi tunatambua umuhimu na thamani kubwa ya nguvu ambazo wameziwekeza kwenye maboma hayo. Kwa hiyo kwamba tunaisisitiza serikali kwanza, moja, kupitia mapato yetu ya ndani ambayo tunakusanya wenyewe kama halmashauri, ila 40% ya fedha zote ambazo zinakusanywa na halmashauri zinaenda kwa ajili ya kusapoti nguvu za wananchi.
Okay.
Ya kama unavyosema mimi kwa mwaka wa fedha huu wa 24/25 tumepeleka fedha shule ya msingi Nyambeshi shilingi milioni 25. Tumepeleka fedha shilingi milioni 25 pia shule ya msingi Imara Upina. Shule hii ya msingi Imara Upina ilijengwa na wananchi 100%, yani maboma vyumba vitano ya madarasa na viwili walipawa wenyewe.
Okay.
Nakumbuka kati yenu waandishi wa habari mmoja wapo aliwahi kufika pale akakuta jitihada ambazo wananchi wamezifanya. Kwa sasa tumeona umuhimu serikali kuishauri halmashauri kupitia baraza la madiwani, tukakubaliana tukatenga fedha na fedha zimepelekwa na vyumba vimekamilika na wanafunzi wanapata huduma hapo vizuri kabisa. Kwa hiyo mpango mkakati wetu sisi kama wawakilishi, kwa nafasi yangu mimi kama diwani wa kata ya Nyankende, ni kuhakikisha kwamba napeleka hoja ya kuendelea wananchi wangu kuungwa mkono na serikali kwenye miradi ambayo wameanzisha wenyewe, ili miradi hiyo iwe na matokeo, kwa sababu ni wajibu wa serikali kuwasaidia wananchi pale ambapo wamepiga hatua yao ya kujitolea. Mpango upo.
Kuna changamoto sana. Kuna haya wanaoanzisha wenyewe mara nyingi yanakuwa yako maeneo ambayo wao wenyewe wanayataka, lakini kuna yale ambayo wenyewe mnaenda kusemea alafu serikali inaleta fedha. Mko na changamoto madiwani na weka miradi kwenye maeneo ambayo wenyewe mnataka na sio kwa wananchi.
Mbali na wananchi.
Mimi ni diwani. Ni diwani ambaye nimetokana na kura za wananchi. Maana yake nina wajibu wa kusikiliza wananchi vipaumbele vyao ni nini. Ukipeleka mradi kwa wananchi ambao sio mahitaji yao kwa wakati huo au sio kipaumbele chao, maanake huo mradi sio mradi wa wananchi. Na itakuwa ni kitu cha aibu na kitu cha ajabu sana kwamba unapeleka mradi ambao wananchi hawajauhitaji kwa wakati huo. Kwa sababu sera inasema miradi yo kabla hamjaandaa bajeti lazima wananchi washirikishwe, waibue vipaumbele vya miradi ambao wao wanahitaji kwa wakati huo. Inaweza ikawa inahitajika miradi 7 kwenye kijiji kimoja, lakini kati ya hii miradi 7 kuna miradi miwili au mmoja ambao ndio kipaumbele chao.
Huu mradi ndio unatakiwa upewe kipaumbele hata kuingizwa kwenye bajeti. Yeah.
Sasa huo huo ambao ni kipaumbele kwao, lakini haukai kwao, unakaa pale ambapo diwani wewe unaona kwamba hapa pengine una maslahi yako binafsi, na imekuwa maeneo mengi sana changamoto. Hamuoni kama madiwani mnawadhulumu?
Mradi kama upi labda? Kwa mfano ni mradi upi? Kama ni mradi wa kijiji, si unaenda kwenye kijiji husika? Kwa sababu sisi mimi ni diwani wa kata ambayo kata yangu inaundwa na vijiji na kila kijiji kina miradi yake. Maana yake kijiji cha Imara Upina kikilete kipaumbele kwamba sisi kipaumbele chetu ni shule. Maana yake mimi nitahakikisha kwamba napambana shule yao ipate mradi. Na ikishapata mradi, maana yake hicho ndio kipaumbele cha kijiji hicho.
Yes.
Yeah.
Nafikiri Juma diwani anachokizungumzia kuna ile dhana kwamba sasa hivi kuna tabia mradi hapa ndo kuna makazi ya watu. Mshanifahamu eh? Lakini mradi unatolewa pembeni kidogo mwa yale makazi ya watu. Ukijaribu kuwauliza wataalam utasikia wanakuambia ili kuutanua mji inabidi tusogeze huduma pembeni kidogo ili ifuate huduma mji utanuke. Nafikiri iko kwenye hiyo dhana. Kwako haijatokea kwamba eneo hili labda la kilomita 5 hapa ndo watu wapo, lakini wapeka huduma ya afya ambayo wanahitaji ndani ya mpaka wao, lakini inaenda kwenye kilomita 4 kidogo nje kidogo ya mipaka ya kijiji.
Kwanza sera ya serikali inasema hivi, miradi yote ya kijamii na hasa miradi ya huduma inatakiwa ifuate watu, sio watu wafuate huduma. Miradi inaletwa kwa ajili ya huduma, yani inaletwa kwa ajili ya watu. Lazima mradi ufuate mahala walipo watu. Yeah. Yani huwezi kusema kwamba sasa mradi ndio yani watu wafuate mradi. Sasa yani mradi umepelekwa kwa ajili ya nani? Miradi yote inaletwa kwa ajili ya watu, lazima upelekwe kwenye watu.
Yeah.
Yeah. Yani ndio source.
Okay. Mheshimiwa, wananchi wako wanakunywa maji ya wapi? Tukiachana huu mradi ambao unakuja sasa hivi wa maji ya Ziwa Victoria, wananchi wako wana uhakika wa maji safi na salama na yanatokea wapi?
Bahati nzuri sisi tulipata bahati ya kufanyiwa utafiti wa maji chini ya ardhi. Na maji yakaonekana ni maji ambayo ni bora sana, tuseme ni maji safi na salama kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Pale Nyankende kuna chanzo kikubwa sana cha maji. Na tunavyoongea hapa mradi wa Nyankende ambao una zaidi ya shilingi milioni 452 ulishajengwa na umekamilika na unatumika tangu mwaka 2022, ule mradi unafanya kazi. Na mwaka huu wa fedha wa 20 na mwaka uliopita ule wa 23/24 tulianza na upanuzi wa mradi sasa kutoka kijiji kimoja kwenda kwenye vijiji vingine. Tumeanza na hatua ya kijiji cha Mwadui. Tumefanya upanuzi wa mradi wa shilingi milioni 306 ambao na wenyewe mradi umekamilika na umeanza kutoa huduma tangu mwezi wa 12. Maji yameanza kutoka.
Naam.
Lakini chanzo cha maji ni hicho ambacho kiko kijiji cha Nyankende. Na kile chanzo kina uwezo wa kuhudumia wananchi wa kata nzima ya Nyankende. Manake ndio maana mpango wetu mimi kama diwani na wananchi wangu kwa kwamba kila mwaka tunakuwa tunapanua mradi. Na mojawapo ya vipaumbele vyetu na hasa mimi mwakilishi wa wananchi wangu wa kata ya Nyankende, upanuzi wa mradi kutoka kijiji kimoja kwenda kijiji kingine ni moja ya vipaumbele vyetu. Na maji ni safi na ni salama.
Okay.
Wala hayana changamoto ya aina yoyote. Ni maji mazuri matamu, wananchi wanayatumia kwa ajili ya shughuli, kwa ajili ya matumizi ya kunywa na shughuli nyinginezo za maendeleo ya afya zao.
Wewe mzee.